Usikubali kukamatwa na watu wanaojitambulisha kwamba ni jeshi la polisi bila kufuata taratibu za ukamataji. Naitwa Felius Festo Kinimi, katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Niko hapa kuzungumza juu ya siku muhimu sana kwa chama chetu, siku ya kihistoria, siku ambayo inaenda kuweka alama ya mwanzo mpya wa mapambano kwenye chama chetu, siku ya Mashujaa Day, ambayo kamati kuu ya chama chetu imekaa kwa pamoja na kutambua umuhimu wa watu mbalimbali, mashujaa wetu ambao wamewahi kuwa sehemu ya mapambano ya chama chetu, na kuweka siku hii rasmi kwa ajili ya kuwaenzi, kuwakumbuka na kuwaombea. Siku hiyo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kuadhimisha siku hiyo, ambayo itakuwa na mwendelezo wa miaka yote kuadhimisha siku ya mashujaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Baraza la Vijana Chadema tumekabidhiwa jukumu hili muhimu sana la kuongoza maadhimisho haya siku ya mashujaa ndani ya chama chetu. Na sisi kama baraza la vijana tutahakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha siku hii ya kihistoria inafana na kupendeza vilivyo, kuwaenzi, kuwakumbuka na kuombea mashujaa wetu ambao wameweka alama muhimu katika chama chetu. Kuna mambo machache nataka niyazungumzie kuelekea siku hiyo muhimu ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Jambo la kwanza nataka tutambue miaka 33 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haikuwa safari ya lele mama. Ilikuwa ni safari ya milima na mabonde, ilikuwa ni safari ya jasho na damu mpaka chama chetu kiko imara leo. Kuna watu wamepoteza maisha katika kuhakikisha wanapigania chama chetu. Kuna watu wamepata ulemavu wa kudumu katika kuhakikisha wanapigania chama chetu. Kuna watu wamebambikiziwa kesi katika kuhakikisha wanapigania chama chetu. Katika safari hii muhimu ya haki, uhuru, amani na kuipigania demokrasia ya kweli ndani ya nchi yetu, kuna mashujaa wameumia kuhakikisha Chadema iko hivi ilivyo leo. Kwa ni jukumu letu kuwaenzi na kuwakumbuka mashujaa hawa muhimu waliopigania chama chetu, ambao bila wao naweza nikasema labda sisi vijana ambao tupo leo tusingekuta Chadema ikiwa imara leo kama ilivyo. Bila wao tusingekuwa na tumaini la Watanzania wengi wanaojivunia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambalo tunalo leo. Tuna Chadema imara leo kwa sababu kuna mashujaa walipigana Chadema iwe imara leo. Na nawapongeza kamati kuu ya chama chetu kwa kutambua umuhimu wa watu hao na mchango wa watu hao ambao wamepigania chama chetu na kuipitisha siku hii ili tuweze kuwaenzi na kuwakumbuka. Nimeeleza kwamba safari hii haikuwa nyepesi ya milima na mabonde, miaka 33 ya safari ambayo ni vita. Kuna wengi walishindwa kwenye safari hiyo wakakimbia, lakini mashujaa hawa hawakukimbia safari ya mapambano. Wamepigana. Tuna wimbo wa chama chetu unasema Chadema nitakulinda mpaka kufa. Kuna wengine wamekufa kwa kwenye mapambano na kuna wengine mpaka leo hatujui wako wapi, wamepotezwa, wametekwa na kutoweka. Kwa katika siku hii muhimu lazima tuwakumbuke ndugu zetu. Nimetangulia kusema kwamba kuna watu wamekufa katika mapambano haya, kuna watu wameuawa katika mapambano haya, kuna watu wamekufa mikononi mwa polisi, kuna watu wametekwa na kupotezwa, hatujui wako wapi. Tuna ndugu yetu Deusdedith Soka, ni kijana mwenzetu, hatujui yuko wapi. Tuna kijana mwenzetu Mdude Nyagali, mpaka leo hatujui yuko wapi. Tunaye Frank Mbise, tunaye kijana mwenzetu Deonisi Kipanya. Kuna watu wengi ambao wamepotezwa katika mapambano ya chama chetu. Tunaye Paul Mbeshi kutoka Geita, tunaye Amani Manengelo, ni mojawapo ya vijana ambao wamepotezwa katika mapambano ya kupigania haki na uhuru kwenye nchi yetu, ni mashujaa ndani ya chama chetu. Kuna ndugu zetu wameuliwa. Kuna mzee wetu marehemu Ali Kibao alishushwa kwenye gari mchana kweupe na kesho yake akapatikana amekufa. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka jana. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alishambuliwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017 katika mapigano haya na mapambano haya ya kupigania haki ndani ya nchi yetu. Na bado kuonyesha ushujaa wake, leo hii bado anaendelea kupitia mateso yanayotokana na chama tawala, yuko ndani ya kuta za gereza kwa kesi za mchongo na za kusingiziwa. Hayo ni mojawapo ya mapambano ambayo mashujaa ndani ya chama chetu wamekuwa wakiyapitia. Sitaweza kutaja wengi. Kuna kamanda wetu Alphonse Mawazo, kuna Mongosi, kuna Azory Gwanda, kuna Beni Sanane, kuna wanachama wetu wengi ambao wameathirika, wengine kwenye chaguzi wameuliwa, wametekwa kwenye chaguzi, wengine wamekufa mikononi mwa polisi, wengine wameuliwa na Green Guards, wengine wamepotea na mpaka leo hatujui wako wapi. Hao ndio watu ambao tunakwenda kuadhimisha siku ya kuwakumbuka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, ikiwa ni mwanzo mpya wa siku ya mashujaa itakayokuwa ikiadhimishwa kila mwaka.
Tutaadhimisha siku ya Mashujaa katika maeneo yote ya nchi hii kadri ya taratibu zitakavyotolewa na viongozi wetu katika maeneo husika. Baraza la Vijana tutakuwa tukiongoza maadhimisho haya na taratibu hizi kila eneo, kuhakikisha inakuwa ni siku muhimu ndani ya chama chetu, ni siku muhimu ndani ya nchi yetu, na ni siku muhimu ya kuanza mapambano mapya ya kulipigania taifa letu. Hiyo itakuwa ni siku ya Mashujaa tarehe 7 mwezi wa 9. Tutajumuika pamoja na familia za wahanga matukio ya utekaji, ndugu zetu, familia ya Alphonce Mawazo, mama yake, watoto wake, familia yake kwa ujumla, familia ya Mdude Nyagali, familia ya Deusdedith Soka, familia mzee marehemu Mzee Ali Kibao, familia ya Azory Gwanda, familia ya Mwangosi, familia ya Beni Sanani na familia ya ndugu zetu wengi ambao wengine mpaka leo wana vilema vya kudumu, ni walemavu kutokana na mapambano haya. Lazima tutakwenda kujumuika nao katika siku hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 kadri tutakavyoelekezana, kuwafariji, kuwapa pole na kuikumbuka safari ya mapambano ambayo wanafamilia wao, ndugu zao wamekuwa sehemu yake. Lazima tuwaenzi. Huu utakwenda kuwa ni mwanzo wa mapambano mapya. Nimesema hilo, naomba niliweke vizuri kabisa. Itakwenda kuwa ni mwanzo wa mapambano mapya, haitakuwa maadhimisho tu ya kukutana na kumaliza. Tutakwenda kuwa mwanzo wa mapambano mapya ambao utaenda kuanzisha vitu vifuatavyo. Niweke wazi. Itakuwa ni mwanzo wa kuendeleza mapambano ya kukataa utekaji kwa vitendo ndani ya nchi yetu. Hatutaadhimisha tu siku ya Mashujaa na kumaliza tukaenda nyumbani kwetu kupumzika. Tutaadhimisha siku ya Mashujaa tarehe 7 mwezi wa 9 ikiwa ni mwanzo mpya wa kukataa matukio ya utekaji ndani ya nchi yetu, na niwaombe vijana wote wa Tanzania tuwe tayari kuanza mwanzo mpya kuendeleza mapambano ya kukataa utekaji kwa vitendo kwenye nchi yetu, kusema hasitekwe mtu mwingine yeyote tena kwenye nchi yetu. Itakuwa jambo la kwanza. Jambo la pili itakuwa ni mwanzo mpya wa maendelezo wa kudai uhuru wa ndugu zetu waliotekwa na kupotezwa ambao mpaka leo hatujui wako wapi. Itakuwa ni mwendelezo mapambano ya kudai uhuru wa Deusdedith Soka. Itakuwa ni mwendelezo mapambano ya kudai uhuru wa Jacob Mlai. Itakuwa ni mwendelezo mapambano ya kudai uhuru wa Juma Kaswahili, Amani Manengelo, Frank Mbise, Paul Mbeshi, Dionisi Kipanya na wengine wengi ambao mpaka leo hatujui wako wapi. Itakuwa ni mwendelezo wa mapambano hayo kudai uhuru na kutaka uwajibikaji wa vyombo vya ulinzi na usalama. Haiwezekani zaidi ya miaka miwili anatekwa mtu, jeshi la polisi lenye intelijensia kali kama linavyojiita halijawahi kujua watekaji ni akina nani na hawa ndugu zetu wako wapi. Tutaanza mapambano mapya ya kudai uhuru wa ndugu zetu waliotekwa, na tunataka warejeshwe wakiwa hai na wakiwa salama kwenye jamii zao na kwenye familia zao. Jambo la tatu, tutadai taarifa ya jeshi la polisi juu ya uchunguzi wa kifo cha mzee wetu marehemu Ali Kibao. Niwakumbushe Watanzania, siku chache baada ya kifo cha marehemu Ali Kibao, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliliagiza jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa haraka sana juu ya kifo cha marehemu Ali Kibao na kuleta ripoti. Ni mwaka mmoja umepita tangu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024, tunavyoenda kuadhimisha mwaka mmoja na siku ya Mashujaa itakuwa ni mwaka mzima umepita. Mpaka leo jeshi hilo la polisi liloagizwa na Mheshimiwa Rais halijawahi kuleta taarifa ya uchunguzi, halijawahi kuwajibika. Je, linamdharau Mheshimiwa Rais? Je, hawezi kuitikia wito? Tutakwenda kudai taarifa hiyo ya uchunguzi wa kifo cha marehemu Ali Kibao. Tunataka haki ya mzee wetu marehemu Ali Kibao ipatikane na waliohusika na kifo chake, waliomuua kikatili, waweze kuwajibishwa na kutiwa kwenye sheria. Tunataka haki itendeke. Huu utakuwa ni mwanzo mpya. Jambo jingine ambalo nataka nisisitize kwa vijana wa taifa hili, Mtanzania yeyote, kijana yeyote, usikubali kukamatwa na watu wanaojitambulisha kwamba ni jeshi la polisi bila kufuata taratibu za ukamataji, bila kuwa katika uniform za polisi, bila kuonesha utambulisho wao. Mtanzania yeyote, kijana yeyote, usikubali kukamatwa na watu wanaojitambulisha kwamba ni jeshi la polisi bila kufuata taratibu za ukamataji, bila kuwa katika uniform za polisi, bila kuonesha utambulisho wao na kufuata taratibu na sheria za ukamataji kama sheria ya jeshi la polisi inavyotaka. Usikubali hata kidogo. Nasisitiza hilo. Bado itakuwa ni tunatakiwa sisi kama vijana kuendeleza mapambano ya kudai uhuru kwenye taifa letu, kudai haki kwenye taifa letu, kudai demokrasia ya kweli na uwajibikaji kwenye taifa letu, na tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuilinda demokrasia yetu. Hayo ni mapambano ya vijana. Kwa hiyo kuanzia tarehe 7 mwezi wa 9 tukiadhimisha siku ya Mashujaa, utakuwa ni mwanzo mpya wa kuendeleza mapambano haya. Jambo la msingi na kukumbusha vijana wa taifa hili, tuna jukumu la kulinda rasilimali za taifa letu. Siku ya Mashujaa ndani ya chama chetu tutakapoiadhimisha tarehe 7 mwezi wa 9 itakwenda kutengenezea mwanzo mpya. Itakwenda kutengenezea mwanzo mpya wa vijana wa taifa hili kuwajibika juu ya kulinda rasilimali zetu.
Lazima tuhakikishe tunakuwa mstari wa mbele. Jambo la msingi kabisa kwa vijana wa taifa letu, wakati tukiadhimisha siku ya Mashujaa, niwakumbushe vijana wa Chadema, vijana wa Tanzania kwamba tuwe tayari na tuwe mstari wa mbele kuanzia siku hiyo kutekeleza sehemu ya pili ya msimamo wa chama no reforms no election, ambayo sehemu yake ya pili ni no election. Inahitaji utayari wa vijana wa taifa hili kuwa mstari wa mbele wa kusema, kwa kuwa mmegoma kuleta mabadiliko, ni wakati wetu sasa kwenda kwenye utekelezaji wa sehemu ya pili ya msimamo wa chama ambayo inasema ni no election. Kwa kupitia tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, wakati tukiadhimisha siku ya Mashujaa ndani ya chama chetu, itakuwa ni mwanzo mpya wa kuanza mapambano ya kutekeleza sehemu ya pili ya msimamo wa chama chetu ya no election. Mwisho kabisa, niwaombe vijana wote wa nchi hii, vijana wa Chadema, tuwe mstari wa mbele kuongoza maadhimisho siku hii muhimu ya siku ya Mashujaa ndani ya chama chetu, kwa sababu chama kimetuamini vijana na tumekabidhiwa majukumu haya. Ni jukumu letu Tanzania nzima, vijana kwenye maeneo yetu yote, kuwa mstari wa mbele kuongoza maadhimisho haya muhimu ya siku ya Mashujaa ndani ya chama chetu. Maandalizi yaendelee, mapambano yaendelee, na maadhimisho yetu yataongozwa na kauli mbiu kuu itakayotuongoza inasema, Tanzania yetu kataa utekaji. Tanzania yetu kataa utekaji. Ni mwanzo mpya wa kusema hakuna mtu mwingine anayepaswa kutekwa kwenye nchi yetu. Niwatakie wakati mwema na Mwenyezi Mungu awabariki. Mapambano yaendelee, Tanzania yetu kataa utekaji. Asanteni sana.